Azam atakuwa mgeni wa mchezo utakaopigwa hapo kesho pale Dodoma dhidi ya JKT Tanzania. Lakini pia kuna michezo mingine, kikosi cha Mwadui FC kitarejea katika uwanja wake wa Mwadui Complex ambao hapo awali ulifungiwa, na hii ni baada ya kufanyika matengenezo ya hali ya juu. Mwadui itarejea katika uwanja wa Mwadui Complex na itawalika wagosi wa Kaya Coastal Union. Kuelekea mchezo huo, mwenzetu Shangwe Than ametuandalia taarifa ifuatayo.
Timu ya Mwadui FC mkoani Shinyanga sasa itaanza kutumia uwanja wao wa Mwadui Complex baada ya uwanja huo kufungiwa kutokana na kutokukidhi viwango vinavyotakiwa na shirikisho la soka nchini TFF. Akizungumza na kipindi hiki, katibu mkuu wa klabu ya Mwadui FC Ramadhani Kilao amesema.
Kuna changamoto nyingi sana ambazo zinaleta haya. Ligi ni ngumu na haina utabiri, kwa hiyo matokeo ya mpira yapo, ndio hivyo yamekuwa, lakini na imani bado tuna uwezo wa kufanya vizuri kutokana na changamoto zilizokuwa zinatukabili kuzifanyia utatuzi baadhi ya hizo.
Ni changamoto zipi hizo labda pengine wasikilizaji wetu wangependa kuzifahamu?
Mambo mengine yako ndani ya uongozi wa timu na wachezaji. Nafikiri hivi vitu ambavyo vinaendelea kuwekwa sawa kuhakikisha kwamba kunakuwa na umoja, mapenzi na ushirikiano wa pamoja kufanya kwamba timu iweze kufanya vizuri. Nianze kwa kuwashukuru wapenzi wa mkoa wa Shinyanga kwa wakijitokeza kutusapoti katika mashindano haya ya ligi kuu kwa mechi ambazo tulikuwa tukicheza kutumia uwanja wa Kambarage. Lakini nasikitika kuambia kuwa mechi ya Jumamosi tutarudi kucheza kwenye uwanja wetu wa Mwadui Complex baada ya kuwa umepasishwa na kamati husika, na tulikuwa tumefanyia ukarabati karibia miezi mitatu na sasa hivi uko tayari kwa ajili ya mashindano. Kwa hiyo mechi ya Mwadui na Coastal Union itafanyika Mwadui Complex. Tukirudi nyumbani kabisa kuona na penyewe labda tunaweza tukapata bahati nyingine ya kuendelea kuwepo vizuri na kutumia vizuri uwanja wa nyumbani.
Mmejipanga vipi sasa ili kuhakikisha mnaondoka kwenye ule mstari wa hatari, danger zone, kwa mchezo wenu dhidi ya Coastal Union nyumbani kwenye uwanja wa Mwadui Complex Jumamosi?
Ligi haitabiriki, mechi hazitabiriki, dakika 90 mara nyingi ndo anakuwa mwamuzi, lakini kwa upande wetu sisi tumejipanga ku make sure kwamba tunatoka na matokeo mazuri ya kuwafurahisha wapenzi wetu na kujinasua kutoka huku mkiani.
Shangwe Thani, Radio Free Africa, Shinyanga.
Asante sana Shangwe Thani kutoka hapo mkoani Shinyanga. Na michezo mingine, Joji, Singida itawalika Polisi Tanzania. Kuelekea mchezo huo, Frank Lukwaro, afisa habari wa Polisi Tanzania, amezungumza nasi, ambapo kwa sasa tayari kikosi cha Polisi Tanzania kimeshawasili pale mkoani Singida. Na uzuri wana hizi timu ambazo zinamilikiwa na majeshi, unakumbuka Wajerajera Tanzania Prisons, ikifika mkoa wowote ule jeshi la magereza ndio wanawaandalia kila kitu, yaani wanafanya mapokezi lakini pia na kuandalia malazi, sivyo?
Ndio. Ndio. Sehemu ya kufanya mazoezi.
Lakini pia timu za polisi Tanzania kama hivyo, kila wanapoenda jeshi la polisi linapokea na kuandalia kila kitu. Kwa hiyo
Niliona jana msafara wao ulivyokuwa unaongozwa na matarumbeta na shangwe nyingi sana.
na msafara ambao ulipokewa na RPC wa mkoa wa Singida.
Yep.
Naam, Frank Lukwaro, afisa habari wa Polisi Tanzania.
Naam, ni kwamba kikosi chetu cha Polisi Tanzania kimefika salama katika mji wa Singida, katika mkoa huu wa Singida, na yote kwa yote tunashukuru sana kwa mapokezi tuliopewa katika mkoa huu kutoka kwa maofisa, wakaguzi, askari, mashabiki wetu kwa ujumla katika mkoa wa Singida, ambapo walijitokeza kwa wingi wakiongozwa na kamanda wa polisi wa mkoa wa Singida kwa ajili ya kutupokea. Na yote kwa yote sisi kama timu ya Polisi Tanzania lengo letu ni kulipa fadhila hizi na mapokezi haya kwa kupata ushindi katika mchezo wetu siku ya Jumamosi. Kwa hiyo kwa kweli kwa mapokezi tuliyopata hapa ni wazi kabisa kwamba vijana wameendelea kuhamasika na kuwa na morali ya hali ya juu ya kuhakikisha kwamba wanapata ushindi katika mchezo huo. Tuna deni na deni ni kumfunga Singida United siku ya Jumamosi katika uwanja wa Liti. Kwa hiyo mashabiki wetu tuendelee kupongezana, tuendelee kupeana moyo, tuendelee kupeana morali kuhakikisha kwamba siku ya Jumamosi tunapata ushindi. Asante sana.
Huyo ni Frank Lukwaro, afisa habari wa Polisi Tanzania akizungumza nasi. Na mchezo ni kesho kati ya Polisi ikiwa ugenini pale Singida kwa kabla Singida United, mchezo ambao utapigwa uwanja wa Liti. Na nikitazama mchezo mwingine, Kagera Sugar itawalika Tanzania Prisons, wakati Ruvu Shooting itawalika Mbao FC. Na Lipuli wanapaluhengo hawa watakuwa katika uwanja wa Samora mkoani Iringa kualika Namungo FC, wachimba madini hawa mkoani Lindi. Na Biashara United ya mkoani Mara itakuwa nyumbani katika uwanja wake wa Karume kuwakabili Mbeya City wagonga nyundo kutoka jiji la Mbeya, wakati wakatamiwa kutoka Manungu Turiani mkoani Morogoro itakuwa katika uwanja wa CCM Gairo kuwakabili wanakuchele Ndanda FC. JKT Tanzania dhidi ya Azam, tayari mchezo huu tumeshauzungumzia, wakati Yanga itakuwa dhidi ya Alliance katika uwanja wa Taifa na Simba dhidi ya KMC. Yanga baada ya kutoa sare katika michezo minne mfululizo, kesho watashuka dimbani kuwakabili Alliance, jeshi la mwamba kutoka jijini Mwanza.
Minne mfululizo. Ndio. Alliance.
Mchezo utapigwa Dar es Salaam hapa dimba la Taifa.
Ni moja ya mechi ambayo kwangu mimi naitazama ni mechi moja ngumu sana, kwa sababu Alliance wanapambana kujiepusha na rungu la kushuka daraja, wakati Yanga anafukuzia zile nafasi mbili za juu ili waweze kuweza kumaliza ligi katika nafasi nzuri zaidi. Kwa upande wa Yanga wanahitaji zaidi mchezo, lakini Alliance wanahitaji sana huu mchezo ili kuweza kujinasua kutoka katika ile wimbi la kushuka daraja. Na tumeona Alliance huwa hawanaga off wanapokutana na timu yoyote ile ambayo inaonekana ni giant team katika ligi. Wanapocheza na Azam, wanapocheza na Simba, wanapocheza na Yanga, wao hawana off. Walifunga mabao 5 wakiwa nyumbani pale Nyamagana dhidi ya Azam, lakini bado wakati wanafungwa walikuwa wanacheza mpira wa kupress kwa hali ya juu, mpira wa kuonana, mpira ambao ni wa kufundishika. Alikadhalika wanapokutana na Simba vile vile huwa wanaonyesha uwezo. Wanapenda kutana kucheza na Yanga, na sasa hivi ni Yanga kama vile ni rahisi zaidi kuikaba kwa sababu Yanga inabebwa na Haruna Niyonzima, inabebwa na Bernard Morrison, katika striking David Molinga. Ukikamata watu hao manake Yanga anakuwa ni vagrant, wanashindwa jinsi ya kuorganize mashambulizi. Lakini changamoto kubwa katika ufungaji wa mabao kwa upande wa Yanga inawezekana ikawa nafuu zaidi kwa Alliance, kwa sababu hata katika mchezo uliopita Yanga dhidi ya Gwambina ni shukrani kwa kujiongeza kwa Haruna Niyonzima kupiga shuti la mbali, lakini Alliance otherwise basi inawezekana mchezo ungeweza kwenda sare na hatimaye mikwaju penalty ingeweza kuamua ni mshindi. Kwa kuna changamoto kubwa sana katika utengenezaji wa mashambulizi, na hii nafikiri bado mwalimu Luc Eymael hajaweza kupata combination sahihi ya nani acheze na nani katika safu ya ushambuliaji, lakini nani acheze na nani katika ile central back, mabeki wa kati. Tumeona katika mchezo uliopita dhidi ya Gwambina alianza Lamine Moro pamoja na Kevin Yondani, lakini baada ya Kevin Yondani alitolewa na kuingia kwa Ali Mtoni Sonso. Umeona jinsi gani Luc Eymael anavyoweza kusaga katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya ufungaji juu namba 9 na 10, lakini pia katika central back namba 4 namba 5 bado hajaweza kupata watu sahihi, ni nani wa kuweza kuamua matokeo mbele na nani wa kuweza kuhakikisha usalama wa magolikipa wao Metacha Mnata na Farouk Shikalo wanabaki kuwa salama muda wote wa mchezo.
Hivi Jafari Mohamed alikwenda Yanga kama beki wa kushoto wakati anajiunga Yanga?
Wakati anajiunga Yanga
Alienda kama kiungo.
ilikuwa ni misimu miwili iliyopita kama sijakosea, si ndio? Ambapo kulikuwa upande wa kushoto alikuwepo Gadiel Michael, alikuwepo na nani mwingine?
Alikuwa na Haji Mwinyi kabla ya mkataba wake hauja nani.
Yeah, alikuwa Gadiel Michael na Haji Mwinyi.
Naam.
Katikati ya uwanja nafikiri alienda kama kiungo kwa sababu hata kule alipokuwa anacheza katika timu za Toto Africa alikuwa anacheza kama kiungo, si ndio? Nafikiri alienda kama kiungo, lakini faida ya wachezaji ni kuwa ukiwa versatile player ina maana unao uwezo wa kucheza namba nyingi, na hata inapotokea crisis uwanjani basi unakuwa msaada mkubwa zaidi katika timu na kuna kuwa na uwezo wewe wa kuto kukosa namba, kwa sababu ukiweza kucheza na nafasi zaidi ya tatu uwanjani basi kuna uwezekano wa kujihakikishia kupata namba. Kwa hiyo sio kitu kibaya kucheza kama winga.
Kwa hiyo sasa hivi amekuwa kushoto, naona kama amekuwa nafasi ile akapewa kudumu ile.
Japokuwa kulikuwa na usajili mzuri zaidi wa Adeyum, lakini bado inaonekana kama vile mwalimu Luc Eymael bado hajafurahishwa na kiwango cha Adeyum.
Na mashabiki wa Yanga kutoka pale Turiani Morogoro wanasemaje hasa kwa klabu yao ya Yanga baada ya ushindi dhidi ya Gwambina na kuelekea mchezo tarehe 8 dhidi ya watani zao wa jadi Simba?
Ushindi wa timu ya soka Yanga dhidi ya timu ya Gwambina wa bao 1-0 katika michuano ya shirikisho, wapenzi wa Yanga toka Turiani mkoani Morogoro wameupokeaje ushindi huo?
Kwa majina naitwa Godson Macha kutoka Turiani Morogoro. Ushindi wa Yanga jana nimeupokea kwa vizuri sana, kwa sababu timu yetu mrefu haijapata matokeo na jana tumepata matokeo ya goli 1-0. Nimeupokea vizuri sana ushindi.
Unawaambia nini wapenzi wa Yanga wengine popote pale kwa matokeo hayo?
Ninachowaambia wapenzi wa Yanga kwamba tushikane, tuwe kitu kimoja, tuwe na pamoja na viongozi na wachezaji, tuwape hamasa wachezaji, viongozi, ili tuendelee kusonga mbele.
Bao lililofungwa nje ya mita 18, wewe kama mpenzi umejisikiaje wakati bao lile linafungwa?
Alo Nyozima alinifurahisha sana, akapiga goli zuri sana. Ile gari naweza nikasema kwamba la mwaka, yaani limenikonga vibaya sana.
Ukiambiwa utoe zawadi kwa yule mchezaji kwa bao lile, wewe ungetoa zawadi gani kama mpenzi kindakindaki wa timu ya Yanga?
Kama ningekuwa nina uwezo wa kumiliki hata gari mimi ningempa tu Nyozima.
Unatoa wito gani kwa viongozi wa timu ya Yanga?
Viongozi tushikane tuwe pamoja, tuwathamini wachezaji, maana wachezaji nao binadamu wanahitaji kwamba wana familia zao, kwa hiyo tuwathamini, kama kunapo posho tuwape ili waendelee kutunza familia zao.
Aya, acha tuikatishe tu kutoka kwake Bonifasi Li Happy Happy akiwa Turiani Morogoro, na ameongea na mashabiki wengi wa Yanga, lakini tuishie hapo. George, tutazame kwa dakika chache Simba dhidi ya KMC, mchezo mwingine ambao utapigwa kesho kwa mujibu wa ratiba ambayo ninayo hapa mezani kwangu.
Simba ambao wanaongoza ligi
Naam.
wakiwa juu kabisa ya msimamo na alama zao 62 wanaenda kukutana na KMC ambao wako dhaifu hali wakiwa na alama 21 katika nafasi ya 19. Huu ni mchezo mwingine ambao naweza nikasema ni vita ya Daudi na Goliath. Nakumbuka katika mchezo wa raundi ya kwanza Simba na KMC walipokutana katika dimba la Uhuru, Simba alipata ushindi wa magoli 2-0, lakini ilikuwa ni mechi moja, mechi ngumu sana. Magoli mawili yote yalipatikana kipindi cha pili, na goli la pili lilifungwa dakika za mwishoni kabisa kwa dakika za nyongeza. Na KMC waliingia na approach ya kuwakabia Simba juu. Plani yao kwa mara ya kwanza niliona msimu huu Simba akiwa amebanwa mbavu katika mechi ya KMC dhidi ya Simba. Ndio mechi ambayo niliona kwa mara ya kwanza Simba alikuwa na hatari kupoteza alama tatu muhimu. Kwa hiyo wanaenda tena katika mechi hii wakiwa na kumbukumbu katika mechi ya kwanza wamepoteza kwa magoli 2-0, lakini walikuwa plani yao almanusura ifanikiwe ya kuweza kuwakabia juu. Na siku hiyo nilishuhudia Boniface Maganga ambaye ni mlinzi wa kulia alienda kucheza kama inside 10 na alipoumia tu ndipo mambo yalipoharibika. Kwa maana hiyo mwalimu Hermana Haruna kama endapo akireview ile mechi kwa jinsi walivyoingia na approach ya kuweza kuwakabia juu, basi kuna uwezekano KMC pasipo kutarajia anaweza akapata matokeo katika mechi hii.